Amnekala rudi nyuma and pay DCI.
Alfred DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Ya kwanza nataka kuongelelea Museveni, Mr. Speaker sir. Mambo ya Museveni kuita watu wetu majina terrorist. Mimi ninaomba rais wetu Ruto. Na Ruto leo mimi nimeona umesema umekashifu 96% ya Suluhu alipata kwa election. Hapo na kucongratulate Mr. President. Nataka Mr. President, when Museveni is calling our activist names, I am pleading with you, President, come out. Come out, Mr. President, and condemn that word that Museveni has called us. Museveni cannot call us terrorists. Museveni, this is a country with democracy. Mr. President, Mr. President, when you come out and address Museveni, I'm assuring you one thing. I will declare supporting you.
Yes.
I am telling you to tell Museveni awache kutisha activists wetu. Na mimi nataka kuambia our former president Uhuru Kenyatta, thank you sir for calling Museveni to release our activists out. Kama sio wewe Mr. President, Mr. former President, hao vijana wetu wangekuwa bado wako kwa friji jinsi Museveni alisema. Na mimi nataka kuongelelea mada ya Kalonzo na Ruto. Hakika tumeona Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ameitwa majina. Kalonzo has been called a coward. Kalonzo has been called not to fit this election to be a president of the Republic of Kenya. Na mimi nataka kusema ya kwamba kama tunataka kupeleka Ruto nyumbani, kama hakika tunataka kupeleka Ruto nyumbani, na mko hakika mtapeleka, kwa sababu Ruto hata yeye pia ako ready kwenda nyumbani. Let us elect someone who is fit. Wacha tutafute Matiang'i, tutafute George Natembeya. Hao ndio wanaweza peleka Ruto nyumbani. Lakini
Rugendo!
mambo ya Musyoka, wacheni kudanganya. Musyoka anaweza peleka Ruto nyumbani. Musyoka akiwa hapa na Ruto akiwa hapa, mimi nitachagua Ruto. I'm declaring that one.
Kabisa.
Thank you.
One term.
Sawa, Madam President.
Nafurahia sana kuona ndugu zetu Wajaluo wamechange mind. Eh? Wamechange mind. Wajaluo wameamua ni one term.
One time.
One term si one term.
One time. One time. Hapana tisha one time.
Hapana tisha one term. Na mimi nilikuwa nadhani Wajaluo wamelala. Na kumbe wameanza kuchanuka.
Wameanza kuchanuka.
Mwenye alikuwa anasema yeye ndio two term. Sasa yeye ameamua mbele ya kamera, yeye ameamua ametoka two term. Ni one term. My friend, acha niwaambie. Hii kitu. Yaani hata Keva amekaa kaangalia kama Ruto mwenyewe. Alafu huyu mtu by the way ananga ukabila. Mimi nasema Ruto hana nini? Ukabila. Akisema ni abduction inaanzia Nyanza mpaka Meru.
Yeah.
Huyu jamaa hana ukabila yani Kenya.
Ana.
Akisema ni SHA haifanyi inaanzia Western mpaka Mombasa.
Yeah.
SHA haifanyi. Hana ukabila. Akisema unga inashuka ama inapanda kwa Wakale mpaka kwa Wakisii. My friend, chagueni Ruto ama mupinge. Hana ukabila Kenya. Maneno yake ni mazuri. Akisema afanyi anapanga. Akisema leo ni wanlege, Wakikuyu wanapigwa, Wajaluo wanapigwa, Waluo wanapigwa, wanlege wote.
Na nyota, na nyota.
Akisema anapeana nyota, hatujaona hiyo nyota sisi. My friend,
Enda ng'ang'a.
huyu jamaa yeye anasema anapeana nyota. Ah, afadhali si tuendee nyota kwa Ezekiel, my friend. Si tunaenda kwa Ezekiel nyota na si kwa Ruto. Then kuna watu ambao wanachanganyikiwa akili wakisema Kalonzo hawezi. Mimi naweza waambia hivi, incoming president 2027 Mheshimiwa Simba Stephen Kalonzo Musyoka, na hatuwadanganyi. Niwaulize swali. Kama kuna mtu hajawahi ua hii Kenya, ni nani? Ni Kalonzo Musyoka.
Simba wa kike, ni simba wa kike.
Kama kuna mtu hajawahi iba.
Kenya ni Kalonzo Musyoka.
Alijenga jela.
Kama hata afadhali yeye. Na mimi naweza waambia hivi, my friend, tuache hii siasa ya ukabila. Tuache kubumba sana.
Hapo sawa.
Hakuna saizi kusema eti Waluya sisi tutashikana tena na Wajaluo eti tufuate Ruto. My friend, hatutaki kuungana tena na nyinyi. Sisi tumejitenga, tumeenda mlima.
Nyakuro
Kabisa.
kichwa.
Ameenda mlima.
Tumeenda mlima, sisi hatuyuko.
Usiku.
Tumefuatana,
Usiku. Haikali
tumeamua sisi Bantus tunaenda pahali pamoja.
Sisi kama Waluhya.
Wasubi waende kivyao na tupambane, hatupambelezane nyinyi. Alafu nataka kuambia hivi,
Haya, Waluya inatosha.
nataka kuambia hivi.
Wakisii ni tabia yenu.
Naona kuna mtu anakuja hapa anasimama anaongea kuhusu my former SG Commando George Natembeya. My friend, achana na George Natembeya. Achana na yeye. Huyo ndio kiongozi. Huyo ndio kingpin. Tunaangalia huko Western. Huyo ndio baba yetu saa hii. Na mimi nawaambia hivi, ndugu zetu Wajaluo, tumeishi kuwaunga mkono kwa muda mrefu.
Wajaluo ni nini?
Sisi raundi hii tunataka mtuunge mkono. George Natembeya akiwa kama kingpin, aunganishe Waluo na Wajaluo, tutembee pamoja.
Wajaluo ni gari ya kwenda.
Asanteni sana.
Usiku wa manane.
Hivi ya kwamba uchaguzi ya mwaka 2027, nataka kuambia Mkenya, kama bado tuko na dhana nafikiria ya kwamba tunachagua watu kwa misingi ya dini, misingi ya ukabila, misingi ya mtu wetu, misingi ya mtoto wetu, my friend, na msingi ya machozi ambayo Ruto anamwaga, endelea na hiyo misingi. Yule mtu anaumia ni mimi na wewe, au wengine hawaumii.
Wewe.
So hii tabia ya kwamba, tafadhali mheshimiwa MCA, hii mambo ya kwamba tunaambia kwamba sisi kama jamii, sisi kama jamii, my friend, wakati wanakutana kwa hoteli usiku, wewe unalala kitaa ya mabanda, wao wanakutana usiku wakitengeneza mambo ya kupora taifa la Kenya.
Wangani ya Ruto
Usiku ni nini mbaya?
Wewe ndefu.
So nataka kusema hivi, tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya machuki, tuache siasa ya furugu.
Naumo.
Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba uchaguzi inakuja 2027. Tuende uchaguzi kama tuko na lengo, tuende uchaguzi kama tuko na nia, tuende uchaguzi kama tuko ya kwamba tunataka kubadilisha taifa la Kenya. But tukienda uchaguzi ya kwamba nimeona pembeni ninaimba one term, mwingine ameona pembeni anaita two term, lakini the end of the day mamangu na dada yako ndio wanaumia kwa sababu pesa zote zimeporwa na serikali. Lazima tuende uchaguzi ili maisha yetu ibadilike. Mheshimiwa Rais William Ruto ni rais wa Kenya leo, but rais aje tu convince na uongozi yenye ako nayo, kwa sababu rais alisema kwamba yeye ni rais ya maskini. Leo hii Rais William Ruto amesahau maskini sisi, anafanya maslahi ya watajiri. But yaani upige simu kule nyuma bwana.
Bwana wa Kisii
Rais amesahau uongozi ambaye tulimpea kama wananchi. Therefore nataka kuambia wananchi, mimi mtu akiniambia Kalonzo nakwambia samahani, nitamwambia samahani. Mambo ya Kalonzo hatuwezi kukubali Kenya. Tafadhali, kama kuna watu wamekaa kwa kona fulani wanadhani ya kwamba watatupanga na Kalonzo, samahani, afadhali tuvumilie na Ruto miaka 10 tuumie.
kabisa.
Hii hatutaruhusu ya kwamba Gachagua amekaa kona fulani anatusukumia Kalonzo kwa sababu ako na interest apate wabunge wengi, ako na interest apate magavana, ako na interest apate MCAs Nairobi. My friend, hatuwezi fanya kitu kama hiyo.
Kabisa.
Hii hatuwezi. Hii hatuwezi.
Tutam, tutam, tutam.
Hii hatuwezi.
Tukuku ujinga yako.
We are suffering because of Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua.
Kabisa.
So
Tutam.
Gachagua hawezi kutupanga na Kalonzo Musyoka. Wakati Kalonzo angekuwa president nilishayayuka kitambo. Kalonzo hawezi kuwa president ya Kenya saa hii.
Mtu ako na 78 anataka kuwa president, nini anataka kufanya? Amekuwa mbunge 28 years, amekuwa deputy president, amekuwa waziri. Ni nini Kalonzo hajawahi fanya Kenya hii?
Bane. Amejenga jela.
Ni nini Kalonzo anataka kufanya? So mama ya Kalonzo Musyoka na uongozi wa taifa la Kenya asahau namna alisahau kunyonya. Asahau kabisa. Asahau. Asahau kabisa. My friend, asahau kabisa.
Bwana, enda ukule.
Tafadhali Mosi. Asahau kabisa. Mimi nataka kuambia uongozi ambaye yuko mamlaka, tunataka uchaguzi. Na 2027 nasema kama mheshimiwa anatembea wako kwa ballot na mheshimiwa Matiang'i, my friend, wacha Ruto aumize Mkenya aende miaka 10 kisha tupangane mbele kina Matiang'i uchaguzi ambaye inakuja.
Wewe.
But Kalonzo, ati sasa nisimame nichague Kalonzo.
Wewe.
Kwa nachagua Kalonzo for what reason?
For what for?
Nataka kuchagua Kalonzo ndiye afanye nini? Tuache cheo, tuache upumbavu bwana. Tunachagua Kalonzo kwa sababu Gachagua alitolewa kwa serikali. Tunachagua Kalonzo kwa sababu Gachagua anataka wabunge. Bwana wa Kenya, tuchague viongozi ambao wanafaa kubadilisha kama mheshimiwa Natembeya, mheshimiwa Matiang'i, wako na lengo ya taifa la Kenya. Lakini mama kutuambia juzu Kalonzo, tulia bwana, ni nini nakusumbua?
Bana pengine Matiang'i timo Matiang'i mauzo mana credit Ulaya na.
Tulia bwana. Tunataka uongozi. Kwa sasa hizi mambo zako bwana.
Matiang'i ng'ambo. Matiang'i onge pesa bwana.
So, hatuchagui mtu kwa sababu ako na pesa moja.
Tunachagua pesa, hatuchagui pesa,
Uso Matiang'i
Ngoja moja.
tunachagua integrity, leadership.
anauza credit. Anauza credit Ulaya.
Omosi sina yako ni nini?
Tunachagua integrity, leadership, hatuchagui pesa.
Tunachagua mtu kwa sababu anafaa kunyorosha Kenya.
Yes.
Matiang'i anauza credit.
Hatuchagui mtu kwa sababu ako na pesa. Hatuchagui mtu kwa sababu ni wash wash. Control speaker. Jambo langu ya mwisho nikimalizia Mheshimiwa Speaker. Nataka kuzungumzia county government. County government kuna maspeakers ambao wameletwa kwa manufaa ya kunyanyasa wamama, ya kunyanyasa vijana. Na spika hawa mmoja watu umejua, mwingine amekaa Siaya miaka 8 saa hii.
Mombasa.
Hakuna maendeleo tunaona Siaya. Huyo ni mwanakwaya. Pili, nikienda Mombasa, kuna spika amekalia bili ya wana Mombasa ili vijana na wamama wasipate maendeleo. Ayub Khatri, pitisha bili ya wana vijana Mombasa.
Aimpichwe.
Wacha kupeana unga ya dola. Wewe umepewa, umesponsor kampuni ya dola ndio uonekane unasaidia wana Mombasa. Umeletewa bill ya pesa ya kusaidia wamama na vijana, umekwamilia. Spika wa Mombasa Bwana Ayub Khatri, pitisha bili ya wana Mombasa. Wacha kusumbua county government. Wamama wanakosa pesa, vijana wamekosa pesa kwa sababu pesa ya vijana umekwamilia. Pesa ya wamama umekwamilia.
Kuanzia kesho.
Lakini pesa wewe unapora pesa kununua dola, unga ya dola ndio unapeana wamama.
Kuanzia kesho. Aende nyumbani.
Bwana, tutakubali. Spika wa Mombasa, pitisha bill ya wa vijana, pitisha bill ya wamama ili pesa ya wamama ipewe wamama pesa bwana.
One time.
Hatutaki unga ya dola bwana. Kwani kampuni yako ndio inatupea? Hatutaki unga ya dola Mombasa. Tunataka pesa ya vijana pitishe. Bili ikileta unakwamilia. Bili ikileta unakatalia. Wacha kusumbua vijana na wamama wa Mombasa. Pitisha bill, wamama wapate pesa, vijana wapate pesa. Hatutaki hiyo mambo yako ya unga yako. Ayub Khatri.
Ayub Khatri.
Muizi, wewe ni muizi bwana.
Ayub Khatri, wewe ni mwizi.
Wewe ni muizi.
Ayub Khatri.
Wewe ni muizi bwana.
Ayub Khatri ashikwe na wekwe ndani na hatutaki unga.
Pitisha bill. Wewe ni muizi bwana. Bana. Wewe nokode.